TV.
Kalinga, mimi ni meneja ya mawasiliano kwa umma na masoko wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. TBA taasisi ya serikali, tumekuja hapa kama wadau kwenye sekta hii ya madini. Tunaelewa kwamba mipango yote na sera zote zinafanyika watu wakiwa ofisini, na sisi kama wabunifu majengo, wasanifu, wajenzi tuko hapa kuonyesha miradi mbalimbali ambayo sisi tunaitekeleza. Pale Mtumba, mji wa serikali, tumefanya ubunifu wa majengo ya wizara na taasisi 28, ambapo moja jengo hilo ni jengo la Wizara ya Madini, ambapo kwa sasa tunafanya usimamizi na mradi huo umefikia 50% ya utekelezaji. Lakini sambamba na miradi hiyo, tuna miradi ambayo tumekuja kuonyesha wananchi wa Geita na mikoa jirani ambao tunaitekeleza hapa katika mkoa wa Geita, ambapo tuna miradi ambayo tunajenga majengo mbalimbali ya ofisi, lakini vile vile tunajenga majengo mbalimbali ya hospitali. Mathalan tuna majengo kama matatu ambayo tumejenga katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, lakini tuna majengo matano ambayo tumejenga katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, na majengo kama sita ambayo tumejenga ya ofisi katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Geita, ikiwemo TANESCO, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, pamoja na ofisi ya TBA katika mkoa huo. Vile vile tumekuwa tunawaonyesha majengo ambayo tunajenga katika maeneo mbalimbali hapa katika kanda hii ya Ziwa, lakini tuna mradi mkubwa wa nyumba 3500 za watumishi wa umma pale Nzuguni Dodoma, ambao pia tumekuwa tunaonyesha na wananchi pamoja na watumishi ambao wanafanya kazi sehemu moja ama nyingine wamekuwa na shauku ya kuona mradi huo, kwa sababu kama watumishi hawajui kesho iko wapi. Unaweza ukashangaa leo uko hapa, kesho ukaenda Dodoma ukapata nafasi au fursa katika nyumba hizo. Pamoja na miradi hiyo pia tumekuwa tunaonyesha wananchi uwezo wa wakala kwa maana ya mitambo ambayo tunaimiliki kama TBA ambayo inatusaidia sisi kutekeleza majukumu yetu kwa wakati. Na ndio maana kama tulisikia hivi karibuni tumekuwa tuna miradi mingi ambayo tumekuwa tunaikabidhi, lakini mingine inawekwa majiwe ya msingi na viongozi wakuu wa kitaifa. Yote ni kwa sababu tuna mitambo na uwezo ambao unatusaidia sisi kutekeleza majukumu yetu kwa wakati.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.